Karibu tena. Unayoitazama ni runinga ya Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Kumbuka taarifa hizi zinakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi, bila kusahau channel yetu ya YouTube. Moja kwa moja katika taarifa inayotukunjulia awamu yetu ya pili, ambapo afisa wa polisi eneo la Navakholo kaunti ya Kakamega anauguza majeraha ya mkono huku familia ya mwanaume mwenye umri wa miaka 22 Ian Wanjala ikisalia na majonzi baada ya mwanaume huyo kuuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Navakholo walipokuwa wakitaka kumkamata kutokana na mzozo kati yake na mamake. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo na taarifa hiyo kwa wingi.
Akizungumza katika eneo la tukio, mamake marehemu Florence Wanjala amesema kuwa aliwaita maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Navakholo kutatua mzozo wa kifamilia kati yake na marehemu.
Vile nilikimbilia polisi, nataka usaidizi, ninaona sikai nikiwa free. Niko na mzozo na mtoto mkubwa sana. Mkuja mnichukulie huyu mtoto akaeko nje muta yenye mtambea. Sasa hata akirudi akiwa mzima nitapika asanti. Na yenyewe vile polisi ilikuja haikuchukua mtoto. Mtoto alipata risasi, mtoto akaaka. Sasa ile kitu yenye ninaomba serikali, mimi nalilia haki ya mtoto wangu.
Hata hivyo, wakati maafisa wa polisi walipofika, walimpata akiwa ndani ya chumba chake na kisha wakamtoa nje akiwa amejihami kwa kisu pamoja na jembe, jambo lililosababisha furugu kati yake na polisi, ambapo marehemu alimgeukia OCS wa Navakholo na kumkata mkono kwa jembe, jambo lililopelekea maafisa wa polisi kumfyatulia risasi kifuani na kumuua papo hapo.
Sisi tulishangaa jana kwa huyu kijana yetu, tulisikia tu ati huyu kijana ameuawa. Sasa tukikuja kufuatilia, huyu kijana mama yake alienda akapika ripoti, wakuja washike huyu kijana wapeleke ndani kwa maneno tu ya mzozo kwa poma hapa na hapa. Na hao maafisa walikuwa maaskari 10. Sasa vile walikuja kushika huyu kijana, sijui aliwashinda aje maaskari 10. Alafu sisi tulikuwa tunafikiria wanashika huyu kijana wampeleke huko, wamchukulie hatua kulingana na sheria. Sasa tunapata ati huyu kijana ameuawa. Sasa tukashangaa. Sasa serikali yetu saa hii ukikosa wanakuua ama wanakupeleka kwa sheria. Serikali nyinyi ndio mnasema usichukue sheria mkononi, upike mwenzako ama uue mwenzako. Majambazi watu wezi kama mtu mwenye ako na bunduki na ni jambazi, wao ndio watu wanakula marisasi.
Kauli hii imesisitizwa na nduguye marehemu Walter Wanjala ambaye amesema kuwa afisa anayesimamia kituo cha polisi cha Navakholo alipata majeraha ya mkono katika furugu hizo, familia ikiomba haki kutoka kwa kifo hicho chenye utata.
Mtoto alikuwa na mzozo na mama. Vile alikuwa na mzozo na mama, mama akasema atahitaji usaidizi wa serikali ili weze kusaidia mtoto, ili mtoto aweze kubadilika. Na vile alienda kutafuta usaidizi wa serikali, alikuja na serikali jana. Na walikuwa maafisa 10 wa OCS akiwa ndani. Na vile walifika mahali hapa, waliingia katika nyumba wakakuta kijana. Na vile walikuta kijana, hawakuweza kumshikia pale ndani, niliona wakitoka na wakaulizana kwa nini ametoka. Na kijana alitoka na jembe, na vile alitoka na jembe, nikakuja mimi nikaongelesha kijana. Lakini kijana tukaelewana na yeye. Na vile tulielewana na yeye, bado nikaambia OCS ongea na kijana.
Hata hivyo, naibu kamishina wa kaunti ndogo ya Navakholo Joseph Sadia amehoji kuwa marehemu alikuwa amewahi kufungwa kifungo cha nje kwa kosa la kuzuia maafisa wa polisi waliofika nyumbani kwake mwaka uliopita wakitaka kung'oa mmea wa bangi aliyokuwa amepanda shambani mwake, na pia aliwatishia kuwa angekufa iwapo wangeng'oa bangi hiyo.
Maana na yeye mpaka kwa boma lao. Kufika huko, jamaa akashika panga, alitaka amalize mama yake.
Lakini vile polisi walikuwako wakamnyang'anya panga, akakimbia akakuja na jembe. OCS alifikiria anafanya tu mchezo, akamkata mkono.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.